Injili imekuwa ni business, na injili ikiwa ni biashara, si roho ya Bwana hiyo. Siku ile watu watalia, sikujui, sikujui, na Roho Mtakatifu atasema sikukuongoza mimi. Utaambiwa tunakuweka huru kwa jina la Yesu. Njoo na 500,000, 200,000. Achana na hao, hao ni wanakutega maisha yako na uchumi wako, wala si watumishi wa Mungu. Sema amen. Hebu shusha mkono. Ninaona kuna mtu amepewa pesa kanisani, sijui na nani ameambiwa asiitumie, ikae kwenye pochi ndio anapata hela. Nyosha mkono haraka. Njoo. Pesa hii usiitumie, utapata pesa sana. Njoo haraka. Nikishaondoka bado na maiki. Bado ulipewa wapi? Usitaje kanisa, usaje jina la mtu. Ulipewa wapi?
Nilipewa na mtumishi mmoja wa kike,
Ehe, akakwambiaje?
alinipa shilingi 2,000 akaniambia nisiitumie.
Ehe. Usitumie.
Ndio.
Muda gani amekwambia?
Hakunipa muda.
Ehe.
Ndio.
Amekupa miaka mingapi yani?
Kama miaka 2 sasa, kipindi niko porini.
Toka ulivyoshika mambo yalinyanyuka au ilikuwaje?
Mambo yako vile vile, hakuna ambacho kimebadilika kwa kweli.
Sasa ukipewa pesa, ile pesa ni hirizi. Yeye ndiye atashikaga pesa. Mimi nikikupa pesa ukule machungwa ushibe. Sasa ukipewa pesa unaambiwa uitumie, wewe sielewa. Oh. Ulivyomfanya huyu. Ulivyomfanya huyu. Ulivyomfanya huyu ukamwekea afilisike na kiwango chake kidogo, alafu ukakaa sehemu ya pesa yake. Sawa. Ni pastor huyo. Acha furahie maisha yake. Mpo wengine mnaona aibu, shauri yako. Utashika pesa sasa mpaka utashangaa. Pesa ni ya kwako, pastor asizoezoee. Wewe ukimtolea Mungu si anafuatafuata mfuko yako.